Macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Ona, ona macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae.
Chanzo na matatizo yote ni wewe. Na wewe ndio dawa. Kwa nini usikubali kuolewa?
Unaogopa kunipiga? Nakuuliza wewe, unaogopa kunipiga? Unataka nikufundishe mtu anavyopigwa, si ndio? Nakuuliza wewe. Unataka nikufundishe mtu anapopigwa? Eti
Kama lengo lako tuue, niue basi.
nikuue?
Niue, niue.
Nikuue? Nitakuwa mimi wewe. Nakwambia Almasi nitakuwa.
Si lengo lako tuue, usionekane niue.
Ah, nikuue. Nitakuwa mimi wewe.
We Makame. Umepata wapi ujasiri wa kumpiga ndugu yako?
Mambo mengine yanachosha mjomba.
Mambo gani ambayo yanaochosha?
Ama maneno kila siku kila siku ya kijinga huko.
Maneno gani Makame nakuuliza? Wewe Makame. Umekuwa eh? Wewe wakunitolea mimi sauti, unanipandishia mimi sauti.
Sio kama nakupandishia sauti.
Umepata wapi wewe ujasiri? Sina kuuliza. Makame, wewe ndiye mtoto wa kwanza kabisa kutoka kwenye tumbo la dadangu mimi. Sawa? Wewe ndio kiongozi wa familia hii. Hawa ndugu zako umepata wapi nguvu ya kuwapiga?
Kama
Hata kama kitu gani wewe? Unapiga mila na desturi. Unadhani nani msaada dadangu kama sio wewe? Wewe unaleta ukomavu wa muinde kwa sababu ya kuota ndevu, alikuwa bado hujapea. Chunga sana. Chunga sana. Wewe sio kunipandishia mimi sauti hata siku hii.
lakini mjomba, basi hakuna hata njia nyingine ya kufanya angalau ni hii tu basi, hii tu.
Unataka njia gani? Unataka njia gani?
Hata njia yoyote basi tufanyeni.
Makame, nisikilize kwa makini. Sawa? Eh? Hapa nje kuna adhara ya watu. Majumba kibao mnagombana hapa. Wangapi wana matatizo katika familia zao? Ushawahi kusikia nagombana? Nisije nikamkosa dada yangu kwa sababu yako. Nisije nikamkosa ndugu yangu kwa sababu yako. Itakugharimu.
Mjomba.
Mbavu mkubwa. Hii tabia mnaonesha sio nzuri kabisa hii. Tunafahamiana? Kwa sababu hamwezi mkatoka mkawa mnapayuka nje. Inafika stage mnaropoka tu maneno ya ajabu ajabu pale. Hivi nikuulizeni swali tu la uzushi. Nadhani nyinyi ndio wa kwanza kupata matatizo? Sina kuulizeni?
Hamna mjomba.
Kuna wengi wana matatizo ya kifamilia. Ushawahi kusikia migogoro yao nje?
Sinakuuliza. Umekosa majibu? Isipokuwa basi mimi nitakuwa nimemaliza. Maana haina haja ya kuja hapa na kuniita sasa. Mnaniita maana gani? Kuna sababu gani ya nyinyi mimi kuniita kuja katika hivi vikao? Lengo si tupate suluhu?
Ndio mjomba.
Kwa sababu ya kiburi chako. Sidhani kama hilo jambo ambalo wewe unalipigia mkazo, unalitilia kiburi kama litafanikiwa. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo tuelewane Kiswahili hata kidogo.
Hamna mjomba. Kaka, omba msamaha tu mwezio. Msameheane yaishe.
Wengine wanajitahidi kufuga kuku, ng'ombe, wale nyama, wao wanaenda kufuga midevu ambayo haina faida yoyote. Almas, mimi nazungumza na achana na ule kiburi, sawa?
Na.
Nazungumza na wewe. Hadija.
No.
Awe anavyokuwa yule ni kaka yenu. Heshima yake mumwekee pale pale. Haijalishi yeye ni kiburi kiasi gani. Sijui umeelewa?
Ndio.
Mumpe heshima yake. Ama mambo mengine mimi nitaangalia namna gani naweza nikayamaliza, sawa?
Sawa.
Wewe si kidume, nifuate nyumbani na mazungumzo na yeye.
Sultani, mimi nikwambia ukweli, mama anaumwa na hali hiyo ndio ilionifanya nije huku kijijini.
Pole sana Makame, na vile vile hali hii sikufanya ukawaza sana.
Sawa, lakini hali ya mama kadri inavyoenda inanikatisha matumaini mwenzangu.
Makame, mwanamume mpambanaji huwa hachoki. We muombe Mungu tu,
Sawa,
lakini juu nakupenda mwanangu. Si yule Makame ambaye namjua mimi hapa kijijini, kipenzi kinafika hapa tunashare kila moja.
bado hujaacha matani yako.
Ah, matani wapi babu?
Basi sawa, sema vipi ujue? Acha mimi niwahi nyumbani kwa sababu nimewacha wadogo zangu na mama tu ndio unajua.
Poa, na mimi naenda, mzee amenituma kidogo, sasa kwa maana naenda kuharakisha nisipite.
Sawa, ukifika nisalimie.
Ah, na mzee atafurahi sana kwa ujio wako.
Basi sawa, na nikipata muda pia nitakuja.
Poa mwanangu.
Haya.
Usiwaze mwanangu, relax. Poa.
Umeitikia wito. Sawa mjomba, hamna tatizo. Ukumbukane wewe? Njoo mara moja. Njoo na maji. Kuna mbwa wako hapa wanacheza cheza naye.
Nimpe nani?
Mbwa. Vipi? Umeshamaliza kupika? Asante. Sawa. Anaandaa chakula kabisa. Sawa. Sasa bwana mjomba, wito wangu mimi nataka sasa hivi tuchukue maamuzi ya kiume. Sawa? Kwanza umefikia wapi?
Kwenye nini?
Kwenye nini? Huko utatoja baba. Jua lile swala letu. Mbona kimya?
Mimi bado sijafikiria.
Hujafikiria. Sasa nisikilize. Kama unataka tugawane sanda, fanya huo upumbavu wako unaotaka kufanya. Sijui umeelewa? Na hapa kwangu itakuwa mwanzo na mwisho kukanyaga. Sawa?
Mimi ninazungumza badala ya dada yangu, natumia kauli ikiwa ni mzazi wako kwako. Sawa? Utaki usitaki, ili jambo lazima ufanye.
Unanichanganya akili.
Nani anakuchanganya? Na kuchanganya unajichanganya. Kipi unachopinga? Kwa sababu haiwezekani. Sijui umeelewa? Wewe ndio uwe mtu wa kwanza kupinga hizi mila na desturi zetu hapa. Mila ambazo tumeachiwa na mababu zako wewe. Wewe kama nani unapinga? Au kwa sababu mimi ni mjomba ukaona mimi ni mama, si ndio? Sasa inabidi nisimame mbadala wa mamako mzazi. Mimi nitasimama kama baba.
Kuna vitu vingine vya kufanya.
Kipi cha kufanya? Wewe ndio mpangaji. Wewe ndiye unaiandaa haya mambo. Eti mbona umekuwa jeuri wewe? Na kama itakuwa hivi, hapa nyumbani kwangu ni marufuku kukanyaga. Mwanzo leo na mwisho leo.
Nini?
Lakini nini? Wewe unakataa kama nani? Sina kuuliza.
Mjomba, kuna ulazima gani?
Ulazima upo. Uwezi kuuliza jambo ambalo halina ulazima na lakuwa unaona familia ilipofikia sasa hivi. Unasema hilo jambo halina ulazima? Au wale watu wachia walikuwa hawana akili?
Lakini mjue kwamba mnanilazimisha zaidi, hamtaki kunipa na mimi nafasi mjomba hapa.
Ipi nafasi upewe wewe? Mimi ndiye ni mwenye kauli ya mwisho na ndo nishasema utake usitake, ili swala lazima ufanye wewe hapo. Mtoto mdogo huwezi ukanipangia mimi maamuzi ya kufanya hata siku moja. Toka! Toka! We! Toka! Shinzi, toka! Toka! Huko mjini kuna waribu sana. Angalia madude yako unakuja nayo hapo. Umejiandika andika madude kibao kwa makichwani, unavaa vitu ambavyo havina hata maadili. Wewe tutachaniana sanda hapa.
Msongo mawazo kichwani, najaribu fikiri la moyo hautaki. Sipo huru, nateseka peke yangu, jibu sipati. Mimi sikufuru, kukubali moyo mjomba ndo nashindwa. Ai mira,
Mila ndo tatizo kwetu,
ai mira, mira ndo mila zetu.
mila ndo mila zetu,
Ai mira.
Mimi nadhani ushapata uamuzi wa kufanya.
Mwache
Afe mama yangu wakati mimi mwanae nipo mbele yake. Hivi kama mama angaliamua wewe ufariki leo, ungalikuwepo hapo?
Na hata kama yeye imeandikwa kufa na kufa tu.
Imeandikwa na nani? Wewe ndiye mtu wa kwanza ulimdhalilisha mama.
Koma! Wewe. Alafu wewe ujasiri wa kuongea maneno kama hayo na kunipandishia sauti umepata wapi?
Haiwezekani, utakubali.
Koma!
Msongo mawazo kichwani, najaribu fikiri la moyo hautaki. Sipo huru, nateseka peke yangu, jibu sipati. Mimi sikufuru, kukubali moyo mjomba ndo nashindwa. Ai mira,
mila ndo tatizo